Moja. Huko kwenye mitandao pia tumekuuliza swali ambalo ni muhimu na wewe ukatupa majibu yako. Umezoea kupima magonjwa mbalimbali, magonjwa ya moyo, ya figo, lakini pia magonjwa kadha wa kadha. Tunakuuliza swali, umewahi kupima afya yako ya akili? Tuandikie kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Nitakuwa nikisoma maoni yako kupitia kwenye utajiri mkubwa kabisa wa EATV saa moja. Jina langu ni Exaudi Mtei. Karibu tuhabarike na EATV saa moja. Tuanzie Kibaha Pwani ambapo Bonito Mashaka, kijana mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa Tangini Kibaha, amekutwa amefariki kwa kujinyonga chumbani kwake, huku chanzo cha tukio hilo bado halijafahamika. Mwandishi wetu Harold Shemsanga ana undani wa taarifa hiyo.
Tukio hilo limetokea Julai 19 mchana baada ya majirani kutilia mashaka na walipofuatilia chumbani kwake kupitia dirishani waliuona mwili ukining'inia, na ndipo alipotoa taarifa kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tangini pamoja na kulijulisha jeshi la polisi. Mara baada ya kupata taarifa hizi, EATV ilifika makaburini na kushuhudia kijana huyo akiwa anapumzishwa katika nyumba yake ya milele.
Ndugu yetu amejinyonga, mpaka kwa sasa hivi kama familia hatujajua sababu ni nini, ila dokumenti na kila kitu tunasubiria na majibu yote tunasubiria kutoka polisi, ndio wapo chini, wapo juu ya jukumu hili. Kwa hiyo tunaomba jamii iangalie vizuri katika swala hili la watu wanaoyapitia, ili mradi tuzuie vifo vya kujinyonga, maana si vizuri kwetu sisi, havitufundishi vizuri, haifundishi vizuri vizazi vyetu wala koo zetu.
Uhalisia ni tukio ambalo limetusikitisha sana, kwa sababu ukiangalia umri pamoja na alivyoondoka akiwa bado mdogo na sababu akiwa bado hazijaeleweka ni nini. Lakini cha kuelezea ni kwamba tusichukulie maamuzi mkononi. Mambo kama haya yanatokea, lakini inabidi utafute solution, njia nzuri ya namna ya kusolve kuliko kukimbilia kwenda kujiua. Kuna namna nyingi ya kusolve haya matatizo yanayotukumba kwenye jamii. Tusikimbilie moja kwa moja kwenda kujiua. Inabidi tuanze kutafuta solution kwanza. Tafuta ushauri, una ndugu na majirani, una nini, nenda kwanza kazungumze nao, kawaelezee kinachokusibu kabla hujaenda kufikia maamuzi yako kujinyonga au kujiua kwa namna yoyote vile.
Tukio lilitokea siku ya Ijumaa saa 6, ndugu zake walivyokuwa wanampigia simu akawa hapokei. Saa 6 wakaja pale kumuona, walipofika sehemu ya chumba anachokaa akapiga simu ikawa inaita ndani, inabidi wagonge mlango, mlango wa kufunguliwa, inabidi waniite mimi. Walivyoniita tukaja tukagonga mlango, gonga mlango, mlango haufunguliwi. Inabidi tuchukue kijiti tuangalie dirishani. Dirishani kulikuwa na upenyo kidogo, tukaingiza kijiti, tukatoa pazia ile, tukaona mtu amening'inia, amejinyonga.
Akizungumzia tukio hilo, mwenyekiti wa mtaa wa Tangini amewataka vijana kuacha kujichukulia maamuzi ya kujiua, badala yake wakiwa na msongo wa mawazo wawashirikishe ndugu wa karibu kupata ushauri.
Tika kwa tukio ambalo limetokea mnamo tarehe 19, nilipigiwa simu nikiwa nipo safarini kwamba kuna mtu amejinyonga ndani. Nikamwambia balozi atoe taarifa polisi ili waweze kuja na kuona tatizo ni nini. Kweli mnamo mida ya saa 11 jioni polisi waliwasili, tukafunja mlango tukaingia ndani. Kuingia ndani tukakuta kweli amejinyonga, wakamshusha chini. Lakini baada ya kumshusha chini walijaribu kumsachi, huenda kuna usia ameuandika au kuna chochote kile ambacho kilichopelekea yeye kujiua kwake, lakini hakukuwa na chochote kile. Wangu kwa vijana ni kwamba vijana tusipende kukaa wapweke, kwa sababu changamoto zipo katika maisha na changamoto natakiwa kukabiliana nazo, sio kuchukua maamuzi ya kujinyonga. Kujinyonga, kijana ni nguvu ya taifa.
Hili ni tukio la tatu ndani ya wiki mbili kutokea mjini Kibaha, ambapo tukio la kwanza lilitokea Julai 7 katika mtaa wa Simbani na Julai 16 mtaa wa Muheza. Harold Shemsanga, EATV, Kibaha, Pwani.
Asante Harold Shemsanga, na tutoe pole kwa wale ambao pia wameguswa na kifo cha kijana huyo, lakini familia pia, ndugu jamaa na marafiki. Mtazamaji, tuungane na Jesusa Maleo ambaye huyu ni msaikolojia akiwa Mbezi Beach, Dar es Salaam, kuweza kutazama walau kwa uchache taarifa hii na nyingine ambazo zinafanana hizi ambazo kwa kipindi cha hivi karibuni zimekuwa zikirindima kwelikweli. Jesusa, karibu sana kwenye EATV saa moja, habari ya jioni.
Asante sana, habari ya jioni ni nzuri kabisa.
Hapa ni salama. Tumeona kwenye hii taarifa ambayo tumeishuhudia hapa, wapo wanaosema huenda matatizo haya ya kujinyonga yanaweza katokea pia kwenye kurithi. Kuna uwezekano kwenye hilo?
Asante. Sababu moja haitoshi kuelezea moja kwa moja kusema mtu anaweza kujinyonga kwa sababu ya kibiolojia, lakini muunganiko wa sababu kadha wa kadha zikiwepo za mtu binafsi mwenyewe, lakini sababu za kibiolojia, sababu za kimazingira, sababu za kijamii, sababu za kiuchumi zinaweza kusababisha mtu kufika hatua ya kujinyonga. Kwa hiyo unaweza kukubaliana na mimi kwamba hatuna sababu moja ambayo inatosha kuelezea kwamba mtu anaweza kujinyonga kwa sababu hii.
Wapo wanaoamini kwamba kuendelea kuzitangaza mara kwa mara taarifa hizi za watu kujitoa uhai zinawachochea watu wengine pia kuona inawezekana wao pia kujiua.
Hiyo si kweli, lakini naweza kusema itakuwa ni kweli kama tutakuwa hatuzingatii namna ambavyo tunakuwa tunawasilisha taarifa zetu. Na nikiwa namaanisha nini? Tukitoa elimu, tukiweza kutoa elimu, kwa mfano tukasema kwamba kujiua kunazuilika. Kwa hiyo moja kwa moja hata yule mtu ambaye ana wazo la kutaka kujiua anaweza kuanza kutafuta msaada. Lakini pia namna pia tunavyoripoti matukio, kwa mfano ukiripoti namna ambavyo mtu ametumia kitu gani, mtu mwingine anaweza kuiga. Kwa hiyo ninakubaliana na wewe kwa upande mmoja, kama tutakuwa haturipoti katika namna sahihi tunaweza tukachochea, lakini tukijitahidi kuripoti taarifa zetu kwa weledi, ninaamini tutazuia na tutafanikiwa kutoa msaada jamii kubwa sana, wakiamini kwamba kumbe kujiua kunazuilika kwa sababu kuna mtu mwingine hajawahi kulifikiria hilo kwenye akili yake.
Hajawahi kujiua. Kwa ufupi sana Jesusa, matukio mengi yanatokea tunashuhudia, wapo pia wanawake wanajua, lakini kwa idadi kubwa inaonekana idadi ya wanaume ni wengi zaidi. Tunaweza kusema ni ukimya wetu na tufanya tufikie kwenye hatua hii.
Asante sana. Kwanza kutokana na Shirika la Afya la Dunia WHO linaeleza kwamba vijana kuanzia miaka 15 mpaka miaka 29 wako katika uhatarishi mkubwa sana wa kujiua. Lakini nijibu tu swali lako kwamba sisi wanaume tumekuwa tukiwa namba yetu ikionekana ni kubwa. Kwa nini? Kwa sababu sisi ukitaka kuangalia kuna namna tatu ambazo mtu anaweza akawa amefika mpaka kujiua. Namna ya kwanza ni kuwaza kwamba mtu anakuwa na mawazo ya kujiua, lakini huyo anaweza asiishie kujiua. Lakini kuna yule mwingine ambaye anajaribu. Sasa tunaambiwa kwamba wanawake huwa wanajaribu zaidi kuliko wanaume. Mwanaume akitaka kujiua anajiua katika msukumo ambao ni mkubwa sana, na anaweza akawa katika msongo wa mawazo ambao msongo wa mawazo mkali au msongo wa mawazo wa amekaa nao kwa muda mrefu.
Sawa sawa.
Sasa kwa nini sisi wanaume tunaongoza kwa kujiua kuliko kujiua?
Kwa kifupi sana Jesusa.
Sababu ambayo inakuwa inatajwa ni kwamba sisi wanaume huwa hatuelezi mambo yetu kutokana na jamii ambavyo imetukuza kwamba sisi ni watu ambao hatupaswi kuonesha hisia zetu, sisi ni watu ambao ni imara, naweza kusema hivyo, ni stable.
Ni wakimya sana.
Kwa hiyo hatupaswi kuonesha hisia zetu. Sasa usipokuwa unaonesha hisia zako, ina maana zile hisia zitaanza kuvia, na mwisho wa siku zitakavyokuja kutoka, zitakuja kutoka katika vurugu, na suluhisho yako unaweza kuona bora ujiue.
Ndio sababu hiyo. Jesusa, tunakushukuru sana kwa muda wako Jesusa. Muda wetu sio rafiki sana, lakini tumepata kitu kutoka kwenye hayo ambayo umeyazungumza.
Nashukuru sana.
Naam, mtazamaji, ni Jesusa Maleo huyo msaikolojia, tukizungumza naye kuhusu matukio ya watu kujitoa uhai. Tumekuuliza swali kupitia kwenye mitandao ya kijamii, umewahi kupima afya yako ya akili? Huyo anasema Damian Simon kupitia kwenye ukurasa wetu wa Facebook anasema kweli natamani kwenda kupima, ila nikikumbuka kuwa kuna kulipia nashindwa kwenda. Lakini pia huyo anasema ukishakumbuka tu kupima afya ya akili ujue kuwa akili hizo unazo, kwa hiyo usijaribu au usiharibu hela yako kwenda kupima. Lakini pia anasema sijawahi kwa sababu akili ninazo na ziko sawa. Endelea kutuandikia kwenye mitandao yetu, nitakuwa nikizisoma taratibu taarifa hizi kupitia kwenye comment za mitandao yetu ya kijamii. Wahudumu wa saluni ikiwemo vinyozi na wasusi kutoka mkoa wa Arusha wameaswa kuwa mabalozi wa amani Kwa kuripoti viashiria vya uhalifu na uvunjifu wa amani wanaoweza kubaini kutoka kwa wateja wao, hatua itakayosaidia kupunguza matukio ya uhalifu mkoani humo na kudumisha mustakabali wa amani hapa nchini. Mwanahabari wetu Msagati Julius kutoka Arusha ameandaa taarifa ifuatayo.
Mtazamaji wa East Africa TV, ni mkutano maalum ambao unafanyika hapa katika viwanja vya ofisi kuu ya mkoa wa Arusha. Ni kama unavyoshuhudia nyuma yangu hapa ni mamia ya wadau mbalimbali ambao ni kutoka katika ofisi za saluni. Hapa kuna vinyozi, kuna wasusi, kuna waremba kucha, kuna watu wa masaji ambao wamekutana leo na mkuu wa mkoa huu kwa ajili ya kuwasilisha kero mbalimbali zinazowakabili na serikali mkoani hapa kuweza kuwasikiliza. Miongoni mwa hoja ambazo zimeibuka katika mkutano huu ni pamoja na utitiri wa tozo ambao umekuwa ukiathiri utendaji kazi wa saluni hizi, lakini pia imetajwa kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa wakitoa huduma za kusuka nje ya saluni za watu wengine. Hili nalo limetajwa kuweza kukwamisha maslahi ya saluni hizi ambazo kwa sehemu kubwa zimekuwa zikichangia katika pato la taifa.
Kuna vitu ambavyo kwanza wanatuharasi sana na kututishia kufunga saluni, wanatuambia fungeni ofisi haziwezi kuendelea.
Tuna ambao walikuwa wako nje ya saluni za kwetu, wako barabarani, ambako sasa unakuta hata biashara tena tumepata changamoto hizo, hatuwezi tena, hatufanyi biashara sisi ndani, wateja wanaishia nje.
Na wengine ambao hawako hata vivyo vibaraza hawana, wanazunguka wakitafuta wateja walipo. Hawa watu wanatamani kumiliki saluni lakini uwezo wao ni mdogo. Hivyo basi njia pekee na suluhisho ni wewe mkuu wa mkoa na Mama Samia Suluhu ambaye yuko Ikulu, ambaye mara nyingi tumesikia kwamba kuna mabilioni na mabilioni ambayo yameachiliwa. Lakini ndugu mkuu wa mkoa, kuna watu ambao hayo mabilioni tunayasikia kwenye taarifa ya habari.
Kwa umakini na utulivu wa hali ya juu, mkuu wa mkoa wa Arusha Kenani Kihongosi anatoa maelekezo kwa viongozi wa idara mbalimbali ambao wametajwa katika malalamiko ya wananchi hawa. Lakini pia katika hatua nyingine amewataka wadau hawa ambao ni wasusi pamoja na vinyozi kutoka saluni mbalimbali hapa mkoa wa Arusha kuhakikisha kwamba wao wanakuwa mabalozi wa kusimamia amani na utulivu hapa nchini kwa kuhakikisha kwamba wanatoa na kuwasilisha ripoti ya viashiria vyote vya uvunjifu wa amani na dalili za matukio ya uhalifu kutoka kwa wateja wao endapo watasikia.
Watu wa saluni mnakutana na watu wengi, mnanyoa vichwa vingi, mnasuka nywele mbalimbali, mitindo tofauti, na stori mnazopiga pia ni nyingi. Unaweza ukawa unamnyoa mtu anaongelea na simu, unajua pale boda mmeshavusha, unaona huyu sio salama huyu, jaribu kutoa taarifa, tulinde nchi yetu kwa siri, na tutakulinda kwa siri hiyo. Mwingine unaona kabisa hichi anachokiongea mbona kinataka kwenda kumuua mtu.
Kutoka hapa katika viwanja vya ofisi kuu ya mkoa wa Arusha, langu jina Msagati Julius, EATV.
Asante Msagati Julius kutokea Arusha. Tuelekee Mbeya ambapo simanzi na vilio vimetawala kwa wakazi wa mtaa wa Majengo B kata ya Karobe jijini Mbeya baada ya Biruthi Mtawa mwenye umri wa miaka 70 kukutwa amefariki dunia kwa kuungua na moto akiwa ndani ya nyumba yake, huku ikidaiwa kuwa nyumba hiyo imechomwa moto na watu wasiojulikana kwa kumwagwa petroli dirishani na kisha kuchoma moto. Taarifa ya Kenneth Ngelesi kutokea Mbeya inafafanua zaidi.
Akizungumzia tukio la kifo cha Biruti Mtawa, mwenyekiti wa mtaa Majengo B kata Kalobe jijini Mbeya, Yusufu Mangolela, amekiri kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa chanzo ni mgogoro wa kifamilia, huku majirani wakizungumzia namna walivyomfahamu.
Hili tukio si la kwanza. Mara kwanza tulipata taarifa kwamba huyu mama amemwagiwa mafuta kwenye dirisha na kwenye mlango akachoma moto. Bahati nzuri alikuwa na mjukuu ambaye alikuwa akiwa anaishi naye pale, ndiye aliyesaidia kumwokoa huyo bibi. Hii ni safari ya pili. Na katika maelekezo tulivyotazama kwamba labda ni shoti ya umeme, sio kweli. Hii ni petroli, wamefanya kama alivyofanya mara ya kwanza. Kwa hiyo wamemwangamiza bibi yetu, amefariki. Chanzo inaonekana kwamba kuna ugomvi kati ya ndugu juu ya maeneo yao, na walishawahi pelekana mahakamani.
Ardhi, na hiyo kesi iko huko.
Mara ya kwanza tulipata taarifa kama hizi hizi zinavyojitokeza tena kwa mtu mzima kama huyu, tunahuzunika kwamba ni kitu gani kilikuwepo. Lakini kwa vijana tungeshauri, mama wa watu umri ulikuwa umeshapita, hawakustahili hata kufanyiwa kama kulikuwa na mambo mengine, wangeendelea kumsaidia, muda wake ulifika.
Mrakibu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na afisa operesheni Gervas Fungamali ameeleza namna alivyopokea taarifa za tukio hilo, huku mchungaji Jona Mfungawale akieleza kuwa tukio hilo sio zuri katika eneo lao.
Eneo la tukio tukakuta ni kweli kwamba nyumba hii ambayo ipo nyuma yangu hapa ilikuwa inawaka moto. Kwa hiyo tulifanikiwa kuzima, lakini kama ambavyo mnavyojua zimamoto na uokoaji, tuliamua sasa kuingia ndani na kufanya search and rescue, kwa maana kuangalia kama kutakuwa kuna mwanga yote humo ndani. Kwa bahati mbaya sana tulimkuta bibi mwenye umri wa miaka 70 akijulikana kwa jina la Ruth Abraham Mtawa ambaye ndio alikuwa anaishi katika hii nyumba. Kwa bahati mbaya sana yule bibi kutokana na moshi alishindwa kutoka nje, kwa hiyo alipoteza maisha eneo la tukio.
Lakini mimi ninafikiri kwamba kama ni labda kama ni shoti ya umeme, lakini kama sio shoti ya umeme, kwa kweli kama kuna watu wanaotekeleza vitu hivi, kwa kweli wamrudie Mungu. Ni vibaya, ni vibaya, Mungu hapendi hata kidogo. Haya yote watayajutia katika siku zijazo. Kwa kweli ni jambo ambalo halitakiwi hata kidogo, kama ni mtu ametekeleza. Vile tu hatujui kama ni mtu ametekeleza au vipi, lakini ukweli ni matokeo yasiyofaa hata kidogo, tusifikisha dunia katika mtindo.
Naam, asante Kenneth Ngelesi kutokea Mbeya. Inafikirisha kweli kweli, bibi wa miaka